Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Ostaz Juma na Musoma ameuponza. Ostaz Juma na Musoma leo kayakanyaga. Waswahili wanasema leo Ostaz Juma na Musoma kayakanyaga. Na Zuchu hapa ameweza kuchukizwa sana na kitendo cha Ostaz Juma na Musoma kuonekana anamzungumzia yeye, lakini vile vile anamzungumzia na mamake, na si tu kuwazungumzia bali ni kama vile kuwatukana, kwa sababu anafananisha anachukulia kama lile umbile la mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ni aibu, najua. Kwa hiyo maana yake anasema oh, Diamond Platnumz ajipange kwa sababu Zuchu atakuwa na mwili kama mama yake. Zuchu maana mara hana makalio, kwa maana yake akinenepa huku mbele ndo kutakuwa kumejaa, lakini nyuma ni pasi. So Diamond Platnumz ajiandae kisaikolojia kwamba Zuchu itafika sehemu, itafika mahala awe kama mama yake, lakini sasa yeye atakoswa kalio. Kwa maana yake ameongea vitu vingi vya aibu. Nadhani tumsikilize hapo, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Zuchu kaweza kukiandika.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
So hapa kwa kweli tumuombe tu huyo Ostaz Juma na Musoma kwa sababu anaweza kafia jela. Tumsikilize hapo Ostaz Juma na Musoma akizungumza. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Zuchu akaja akasema sijawahi hii ni yani Zuchu amechukua hiyo video ya Ostaz Juma na Musoma ameposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu anakuja na kusema sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipoteze muda na si huruka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi binafsi ni binti mwenye ndugu, ni binti mwenye marafiki, ni binti mwenye familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni ukoo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi legendary Nguli aliyeipa tasnia hii heshima kushiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Samia hajawahi mdhihaki mtu yoyote. Mama yangu si mgomvi na anajua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba kwamba yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na Khadija Kopa hawamjui Ostaz Juma na Musoma. Lakini nadhani Zuchu hapa amekosea kwa sababu mamake huenda atakuwa anamfahamu Ostaz Juma na Musoma kwa sababu alishagawahi kumeneji wasanii hapo nyuma. Anasema nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu tafadhali. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutadhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimitandao, sidhani kama ni sahihi, sidhani kama ni haki. Akawatagi pale TCRA Tanzania, naombeni mwongozo tafadhali. Nimeongea na meneja wangu tayari, tunashughulikia hili kisheria. Sijapenda na sitafurahishwa na dhihaka za kusudi kama hizi. Baba aliyetengeneza kwamba baba uliyetengeneza maudhui haya Anasema ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante kwa asante, na tukutane kwenye mkono wa sheria, tukutane kwenye mkono wa haki. Huyo ni Zuchu ameweza kuandika hayo maneno, jumbe mrefu kwelikweli, na ni barua ya wazi kwenda kwa Ustaz Juma na Musoma kwamba bwana Ustaz Juma na Musoma, asante kwa maudhui yako, lakini pia nikwambie tu kwamba tukutane sasa kwenye mkono wa haki. Nikukumbushe tu kwamba Ustaz Juma na Musoma si mara yake ya kwanza kumzungumzia Zuchu, aga anamzungumzia sana. Kwa labda leo Zuchu ameona sasa this is too much, so akaamua wacha kidogo nimuoneshe kwamba bwana, mimi mzee wangu mambo kama haya sipendi. Unajua zile mimi mzee wangu mambo kama haya sipendi, unavyonizungumzia moyo wangu unakuwa unaniuma sana. Moyo wangu unakuwa unaniuma sana. So nataka niwasogezee hapa kitu kingine ambacho Ustaz Juma na Musoma alishagawahi kukizungumza kuhusiana na Zuchu, kwa wale ambao jamani hawajawahi kusikia Ustaz Juma na Musoma akizungumza kuhusu Zuchu, basi ni hapa hivi ambayo alishagawahi kuzungumza kitu cha nyuma, siku za nyuma kuhusu Zuchu.
WCB Mama Mia, waambie watu wa Scotland kwamba huku Harmonize kashafuta picha zote za W. Hakuna Dynamo, hakuna WCB pale, ni Konde Gang. Upande wa pili kule washasambaratika, wajua wafanye nini. Mara wadanganywa wamenunua helikopta, mara wakapiga magoti kwa Zari. Wanachotafuta ni kuongelewa tu, lakini wapi? Mara waandike, watumiane mabarua ya wazi, hakuna kitu. Huyo mtoto wa kike mwingine Zuchu maskini amuonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya muziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekana eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe Zuchu, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima najua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio ma stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi? Wewe ulitakiwa uconcentrate na mambo ya muziki kwanza, Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu, yaani wewe ndio kuishi.
Haya alikuwa ni maneno ya Ustaz Juma na Musoma siku za nyuma kidogo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.